Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya siku ya leo, ambapo leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Injili ambayo inatuongoza katika tafakari ya leo ni Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 27 mpaka ya 38. Mpendwa mtazamaji, Kristo leo anatutaka tuwe wamisionari wa matendo, sio wamisionari wa maneno, tukitambua kwamba matendo yanaongea zaidi pita hata maneno. Mtakatifu Fransisko wa Asizi aliwahi kuzungumza akasema, tuzungumze au tuhubiri pale ambapo kuna ulazima, lakini tutagusa mioyo ya watu wengine kama tutatenda. Na hicho ndicho Kristo anachokisisitiza katika Injili ya leo. Anatutaka tuoneshe moyo wa pekee katika jamii, katika mazingira yanayotuzunguka. Kristo anatuambia mwenzako akikupiga shavu moja mgeuzie na lingine. Lakini pia anaendelea kutuambia kwamba kile ambacho unapendwa mwenzako akutendee, basi nawe mtendee hicho hicho. Baadaye anamalizia kwa kusema muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mpendwa wa msikilizaji, jamii yetu ya siku hizi, mazingira yanayotuzunguka yanapenda kile ambacho natendewa kama ni kibaya na mimi nilipize hicho. Lakini pia jamii ambayo inatuzunguka inataka kutafuta zaidi na kuendelea kujinufaisha, ikiendekeza na kuendelea kukumbatia ubinafsi. Kristo anatutaka tuguswe na mahitaji na mazingira ya wengine. Wale ambao ni wahitaji, mioyo yetu iguswe kupitia hao. Kwa nini? Anatumia kigezo cha Mungu, Mungu ambaye ni mwenye huruma, ambaye kila siku anaendelea kutuona licha ya mapungufu na madhaifu na dhambi ambazo tunazitenda kila siku, anaendelea kutuhurumia. Na Kristo anatutaka tutoke katika kuendelea kujiangalia sisi wenyewe namna gani sisi tunafaidika, lakini tuanze kuangalia na maisha ya wenzetu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Kristo anatupeleka katika maisha ya kawaida ya jamii yetu. Ningependa tuchukue mfano wa bubu, mtu ambaye hajawahi kuzungumza lakini anatenda yaliyo mema. Na mimi napenda tuwe wamisionari wa namna hiyo. Jambo jema ambalo tunawatendea wengine, kama lina upendo ndani yake, hakika linawagusa na kuwatafakarisha katika maisha yao, kinyume na maneno mengi ambayo tungeyatumia kuwaelezea watu wengine, matendo yetu yakapingana kile ambacho tunakisema. Basi tumombe Kristo atusaidie katika jamii yetu ya leo tuweze kusukumwa na moyo wa kutenda zaidi, tofauti na kuzungumza pasipo matendo. Tukizungumza tu tusipotenda, hatuwezi tukawasaidia wengine, lakini kama tutatenda itawagusa wengine, lakini pia itawasaidia na wengine kuweza kutafakari yale ambayo tunayatenda. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa Damu Takatifu ya Yesu.